Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Igelegele, kata ya Mahina, ambapo mama mzazi wa watoto hao Denisa Felician amesema mume wake huyo amekuwa akigombana naye mara kwa mara kuhusu watoto hao watatu waliomkuta nao, akitaka waondoke nyumbani hapo, hadi ilipofika siku ya tukio hilo alipoamua kuweka sumu kwenye uji ili awaue.
Huo muda sasa anatoka aende kazini, anakutana na mwanafunzi anayefika hapa saa 9. Anatoka shule. Nikamwambia, akakutana naye wakapishana tu, huyo baba kaenda kazini. Yule mwanafunzi akaingia akabadilisha nguo, mwanafunzi akamwambia lete chupa nikupe uji nibakizie wengine. Basi akaleta ile chupa, watoto wote na wale wa kwake ambao nimezaa naye wakawa wanaleta nini? Wanaleta vikombe niwamiminie uji. Basi nikaanzana na huyu ambaye ametoka shule, ndio naanza kumpa uji. Kumimina ule uji nikasikia harufu. Na hii harufu gani, mbona ni tofauti na ya uji? Basi kana naisikilizia, sikuelewa ni nini ambayo kiko kwenye huo uji. Ila nikashituka nikasema hii harufu sio ya kusema kwamba niwape watoto wanywe uji. Ngoja nikasema, nikawakataza msinywe huo uji. Huyu wa kwanza nilikuwa nimeshamiminia, nilikuwa namiminia wa pili. Nikawanyang'anya, nikarudisha ule uji kwenye chupa. Nikaenda nikaumwaga, nikajifikiria, nikachukua kile kikombe, nikaenda kwa jirani. Nikasema jirani, hivi kinachonuka kwenye uji ni nini? Sisi tumekunywa huu uji, haukuwa na hii harufu, lakini nashangaa sasa hivi uji una harufu hii. Akasema leta tusikie. Kusikia akasema, kwani wewe dawa ya nani ya panya hujui? Sasa sijui. Mbona hii ni sumu ya panya? Sumu ya panya? Mbona mimi huu uji tumeunywa hauna sumu ya panya? Sumu ya panya imetoka wapi? Akasema hii ni sumu ya panya bana, tena watoto usiwape wakaunywa uji.
Yeye mama akawa hapati chakula, anaona ile patikane, anaona tu aje usiku. Akaja usiku, alivyokuja, akija usiku wanaanza kugombezana usiku, sisi tumelala, anagombezana gombezana gombezana. Kama mimi nimelala, sasa sisi tumesinzia, tunashtuka, ninashtuka, nikishtuka nasikia anagombana.
Kwa upande wao, baadhi ya majirani wa mama huyo wamesema wamekuwa wakishuhudia matukio ya ugomvi ya mara kwa mara katika familia hiyo.
Kichele alikuja hapa likiwemo na tukio la yeye sasa pamoja kuwawekea wanaye uji tena siku yake hiyo ya kesho yake hiyo kuwawekea wanaye uji. Nikaona kwamba hii sasa imekuwa too much, kwa sababu ni sawa na jinsi unavyoona watoto wanacheza eneo lake, ili ni eneo rafiki la kuchezea. Kwa hiyo watoto ni wengi, inapofikia stage mtu anajaribu kuweka uji au sumu kwenye chakula, ina maana ni watoto wengi ambao wanacheza kwenye eneo hili watadhurika. Basi nikaona kama mzazi isiwe picha nzuri, kwa sababu mnapoishi na mkashindwana jinsi ya kuishi, isifike sehemu mkadhuru na wengine pia. Unaona, basi kama mzazi nilijisikia vibaya, nilikuja kwa ndugu Kichele na majirani zangu wengine, tulimchukua ndugu Kichele, tulimfikisha sehemu husika, tulimfikisha kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, na tukawa tumeiachia serikali ya mtaa ifanye jukumu lake kumfikisha mtuhumiwa huyo sehemu zingine ambazo atachukuliwa hatua za kisheria.
Hizo hatua inatakiwa zichukuliwe, mama apate na hata haki yake, aishi vizuri katika familia yake, kwa sababu baba anazidi kumsumbua, na sisi kama majirani hatupendi jinsi anavyohangaika mwanamke mwenzetu.
Balozi wa mtaa huo wa Igelegele ambaye amekuwa akipokea taarifa za malalamiko kutoka kwa mama huyo amesema tayari hatua za kisheria zimechukuliwa dhidi ya Kichele Marwa, huku mwenyekiti wa mtaa huo akiendelea kulaani matukio kama hayo na kusema sheria itachukua mkondo wake.
Kikombe nilikipokea awali kabla hilo kundi, lakini kwa maelekezo ya mama akadai kwamba ule uji alikuwa ameumwaga, lakini ile chupa imebakia na nini na harufu, lakini baadhi ulikuwemo kwenye kikombe ndo alikuja nao. Kweli niliupokea. Sasa kabla ya lile kundi kuja, mimi nilikuwa nimeshatoa maelekezo kwamba kwa sababu ilikuwa inaenda jioni, kama maelekezo kwamba kesho njoo asubuhi twende na huu uji mpaka kituoni. Lakini baada ya kurudi sasa kule nyumbani akakuta lile kundi ndo limechachamaa, ndo akarudi tena. Kweli hicho kikombe nilikiona na tulikifikisha huko ninakosema kituo cha polisi na hiyo chupa.
Endapo wataendelea kufichiana uovu na uharibifu unaofanyika, maanake watasababisha madhara makubwa zaidi ndani ya jamii. Kwa hiyo mimi wito wangu kwao, ninahitaji linapotokea jambo kwenye jamii walilete hatua ya kwanza kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, ndio ofisi yao kimsingi ya kuwasikiliza na kushauriana nao. Lile ambalo naona hili ni zito kwenye ofisi yetu ya mtaa, nalipeleka katika mamlaka zingine Za kisheria kwa ajili ya kusaidiana nao ili kuweza kuondoa hali ambayo inaweza kujitokeza kwenye mtaa.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.